Kwa heshima kabisa na kwa utulivu, naomba nimtambulishe Meja General, mnadhimu mkuu wa jeshi mstaafu na balozi mzee wetu Abdurahman Amiri Shimbo. Naomba twende kwa utulivu kidogo kwenye eneo hili. Mzee wetu huyu ana historia adhimu sana ya kiuongozi katika nchi yetu. Ameshahudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWT. Lakini pia mzee wetu Abdurahman Shimbo alishawahi pia kwenda Seychelles. Wengine tunasema Shelisheli. Ndugu yangu Joram Mkumbi hapo ana lugha hiyo Shelisheli au Shelisheli. Naam. Mwaka 1978 alikwenda pale na kuwa katika kikosi cha JWTZ kilichoongozwa na Luteni Kanali Hassan Ngwilizi, ambaye kwa utafiti wangu nimegundua huyu Luteni Colonel Hassan Ngwilizi ndiye alimfundisha alipokuwa anasoma chuo cha Monduli kule. Sasa mzee wangu atarekebisha kama nimekosea, ila hicho ndicho ambacho nimekiona kwa utafiti wangu. Mwaka 1980 Luteni Colonel Ngwilizi alirudi Tanzania. Hivyo Meja Shimbo kwa muda ule akawa mkuu wa kikosi kilichokuwa kule Ushelisheli kikisaidia kulinda amani ya nchi ya Ushelisheli. Lakini pia baadaye alikuja kuhudumu kama mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania, moja ya cheo kikubwa kabisa katika jeshi letu la wananchi Tanzania. Pia mzee wetu Shimbo amepata kuhudumu kama balozi wa Tanzania nchini China. Na hivi tunavyozungumza mzee wetu huyu yuko hapa mbele yetu. Bahati iliyoje! Kwa hiyo tuwapigie makofi wazee wetu vijana.
Nashukuru viongozi kwa kunialika na nishukuru wale ambao waliona ni vizuri mimi nishiriki. Nitajibu swali lako moja kwa moja. Vijana kama hawa na umri kama walionao kwa sasa, kipindi chetu na kizazi hicho kilikuwa ni kizazi cha msisimko mkubwa sana kwa vijana kujitolea. Ile hamasa ya kujitolea ilikuwa ni kubwa sana, na uhamasishaji pia wa vijana kujitokeza ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa na shauku kubwa ya kulijenga taifa, na sehemu nyingi tulivutiwa na maeneo mbalimbali na wale kujitolea, na vile vile niseme kuthubutu kufanya vitu. Ndio jibu la haraka ambalo linaweza kuwa, na nina mifano mingi ya wenzetu ambao walithubutu na wenzetu pia ambao walijitolea. Nieleze vile vile ni kipindi ambacho Jeshi la Kujenga Taifa lilikuwa na msisimko mkubwa sana. Asante sana.
Wakati huo Mzee Shimbo, jeshini uliingia ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nimeingia jeshini nikiwa na umri wa miaka 18, lakini nimeandikishwa nikiwa na umri wa miaka 19. Nilikuwa ni kijana mdogo sana. Nitapata nafasi ya kueleza majaribu yaliyotufika katika umri huo. Kama nilivyoeleza, tulikuwa na uthubutu ulikuwa ni mkubwa sana, na niseme hatukuwa na uoga.
Sawa, kwa makofi haya mengi, maana yake vijana wanatamani.
Ya tano na walipita shuleni wanajeshi wakitangaza fursa za Kwa hiyo nilivutiwa sana na urubani. Walikuwa na tangazo kubwa likisema jiunge na jeshi uione dunia, au kwa jinsi walivyokuwa wameliandika, join the army and see the world. Kwa hiyo join the TPDF and see the world. Na mimi nilikuwa na shauku ya kwenda kuwa rubani. Kwa hiyo nilimwaga mzee wangu wakati huo alikuwa ni katibu katika idara moja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kule Arusha. Kamwaga nikamwambia mimi nakwenda kujiunga na jeshi. Akasema hapana, nina taarifa zako za maendeleo yako mazuri shuleni. Hatukuelewana kidogo. Nikamwambia niache niende, lakini baada ya kushauriwa na wazee wengine, namkumbuka sana mzee mmoja alikuwa kule Arusha, Alhaji Kateta, pamoja na mzee mwingine Ibrahim Dahal na kakangu marehemu, wote wale marehemu Salim Mdee. Wakamwambia mzee mwache. Kwa hiyo tukaelewana na mzee, nikaingia jeshini. Nilifanya mafunzo ya awali Mgulani na vijana wenzangu tumetoka mashuleni, tukachanganyika na wengine, lakini wakikusudia kutufunza kuwa maofisa katika jeshi au kuwa viongozi. Tuliomaliza miezi 6 ya mafunzo ya awali, yani Januari mpaka mwezi Juni, tuliandaliwa kwa ajili ya kwenda chuo cha mafunzo ya awali. Pale tumeshapimwa, tumefanyiwa usaili, wakatuambia kozi yetu imeahirishwa, silabi ina. Mimi nilipelekwa Tabora Juni 1971. Nilipofika Tabora nilikuta kikosi changu, wakati huo kikosi cha 4 cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kiko Bukoba. Kumetokea matatizo ya mapinduzi kule Uganda na hali ya mpaka haikuwa nzuri. Kwa hiyo nikaondoka, tukaambiwa moja kwa moja tukamwone mkuu wa kikosi, tukaenda Bukoba. Kufika Bukoba tukaenda Kiaka, tulikikuta kikosi kiko pale, tukakutana na mkuu wa kikosi akasema tutawaandaeni kwa ajili ya kwenda kwa kozi ya ofisa mwakani. Kwa hiyo tukajiunga katika vikundi na nilikuwa pale. Tarehe 24 ndio majaribu ya kwanza. Tarehe 24 Agosti mwaka 1971 nikaingia kwenye mapigano kwa mara yangu ya kwanza kutupa risasi na kupigwa risasi na mabomu. Kijana mdogo miaka 19 nimeingia vitani. Akina mzee Butiku walikuwa Ikulu, walikuwa na mwalimu, wanapata taarifa za mapigano mpakani. Wazee wangu hao. Kwa hiyo kwa mimi kijana kipindi kile, kwa mara ya kwanza nitawaeleza hali ya kwanza niliyopata wakati naenda vitani. Kwanza ilikuwa ni hofu, yaani moyo unakwenda juu sana, alafu baadaye unatulia, unabadilika kabisa, uogopi kufa. Kazi yako ni kuangalia mbele, kufuata sheria, nidhamu. Tulipoteza wenzetu wawili siku ile, Mungu awarehemu, na mmoja wapo alikuwa ni kamishna polisi wa mkoa wa Kagera, Hans Poppe. Siku hiyo nilikuwepo kule. Yalikuwa mapigano mafupi, Lakini yalikuwa ni makali sana sana. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya majaribu ya kazi, na ingekuwa vinginevyo mtu angeweza kukata tamaa, sema hii kazi tena basi. Lakini ule moyo na nia ya kujenga nchi na wito ule tuliweza kuendelea mpaka mazungumzo yalipofanyika baadaye kwamba majeshi yasogezwe kilomita 10 kila upande, na nakumbuka yalikuwa ni mazungumzo ya Mogadishu. Kama sitasahau, mzee wetu Mheshimiwa Malecela alihusika kwenye mazungumzo hayo ya kutenganisha majeshi yale akiwa Wizara ya Mambo ya Nje nadhani. Kwa hiyo ni kipindi hicho cha majaribu. Kwa hiyo vijana, majaribu katika maisha yapo. Asante.
Asante sana, tumpigie makofi mengi. Mzee Shimbo, swali la mwisho kwa awamu hii moja tu. Ulikuwa wakati huo na miaka 19 ambao ni umri mdogo ukifananisha na wengi hapa ndani. Sisi vijana wenu tumeuvuka umri huo, lakini huo ujasiri uliutoa wapi? Ni mafunzo, malezi ya nyumbani au wewe mwenyewe katika njia ambazo ulikuwa umepita katika umri huo?
Niseme ya kwanza ni malezi, malezi ya nyumbani na vile vile aina ya shule za wakati ule tulizokuwa tunapitia. Nieleze kitu kimoja, vijana wa sasa mna elimu kubwa kutuzidi. Upeo wenu, ufahamu wenu ni mkubwa sana kuliko ufahamu tulikuwa nao sisi. Lakini vile vile tulilelewa katika mazingira magumu, kwa hiyo tulikuwa wavumilivu wa shida nyingi sana, na ule uthubutu kwetu sisi ulikuwa ni mkubwa sana. Mila zetu, tamaduni zetu za wakati ule zilikuwa zinawaangalia sana vijana, kwa maana kwamba vijana ndio watakuja kusaidia wazee. Kwa hiyo ni hali tuliyokuwa nayo sisi. Ni kweli shuleni nilikuwa naongoza kikundi cha maskauti, lakini ilikuwa ni sehemu tu ya mwelekeo uliokuwa nao. Zaidi ni hamu mimi mwenyewe na wito niliokuwa nao mimi mwenyewe wa kuipenda kazi ya jeshi.
Haya, asante sana. Sasa tumkaribishe mzee wetu, Mzee Joseph Butiku. Mzee wetu, wewe kwa muda mrefu umekuwa encyclopedia katika nchi yetu katika mambo mengi, na tukifananisha na mama yangu Zakia Mwechi na
Suala lililofanyika katika nchi, sera ya wakati huo ya settlement scheme, walikuwa wanakusanywa vijana, wanapelekwa mahali, serikali inawasaidia kwa miezi 6, wanajitegemea. Vijiji mnavisikia sasa hivi kama Kabuku vilianza kwa utaratibu huo. Mwese kule Mpanda ilikuwa ni hivyo. Maeneo ya Kilimanjaro vijana walipelekwa Ifakara, walipelekwa Kilombero, walipelekwa Turiani na walichukua mashamba wakaanza kulima. Baadhi mnaona wakulima wakubwa wa miwa sasa hivi ni watu ambao walitokea maeneo hayo kwa kazi hizo. Sasa hawa vijana baadaye niliona njia nzuri waende Mtibwa. Kwa hiyo niliwatafutia eka 100 kule ili waweze kukodisha matrekta walime, na wanavyozalisha kama wataamua mpunga au miwa waweze kuiuza kujitegemea. Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, aliniambia kama utaweza kuwaunganisha vijana hawa alafu ukawasimamia tuweze kuwapa mikopo wajitegemee, tunadhani tutaanza taratibu kujenga hisia za vijana za kuanza kujitegemea. Lakini hiyo ilikuwa ni upande wa kilimo kwa vijana wale wa Jeshi la Kujenga Taifa. Sikuweza kuendelea kwa sababu nilihamishiwa Makao makuu ya jeshi kwa mnadhimu mkuu wa jeshi. Nilichokiona na ninachokiona kwa vijana, ziko fursa nyingi kwa vijana hasa katika kujiajiri. Sekta ya ujenzi, nazungumzia sekta ya ujenzi kwa maana bidhaa zinazotumika katika ujenzi nyingi zinaweza kuzalishwa hapa nchini. Nitawapa mifano mingi sana. Wachina, wataalamu wa Kichina wanakuja hapa, wengine wanaomba bidhaa hizo, lakini ukiangalia malighafi ya kuzalisha bidhaa za ujenzi tunayo hapa nchini. Kwa hiyo wakiweza kuorganize mashine za kuzalisha bidhaa hizi, soko litakuwepo hapa nchini. Namaanisha tiles, watu wajifunze tiles, ni mashine gani zinazohitajika kuzalisha hapa. SIDO ilitusaidia sana katika kipindi kile kigumu cha uchumi hapa nchini, labda ninyi hamkukikuta, lakini kuanzia mwaka 80 baada ya vita mpaka tuseme takriban mwaka 1990 watu walijikusanya wakazalisha sabuni, viwanda vilitumia pamba ya hapa nchini, zilizalisha nguo na kadhalika. Lakini niliona SIDO Arusha kule ilikuwa inazalisha vifaa vya nyumbani kama vijiko, uma, visu na kadhalika. Mashine ndogo ambazo mtu akizitumia anaweza akazalisha bidhaa akaziuza hapa nchini. Kwa hiyo ubunifu na kutafiti hali ya soko na vitu vinavyohitajika nchini ni vitu ambavyo vinawezekana. Wanaomaliza vyuo wanatoka na utaalamu mkubwa sana. Njia kuu ni namna ambavyo wataweza kutumia utaalamu wao, na utaalamu ule unasaidiwa kwa sera zilizopo. Nilikuwa na msaidizi kule JKT, wakati ule alikuwa meja, nadhani baadaye amekuwa Kanali Anange, alikuwa mtu wa kilimo. Kambi yangu niliyokuwa nayo kule Ruvu ilikuwa na shamba la kuku. Nikamuuliza, kwani hawa kuku wa kienyeji hatuwezi kuwaboresha? Akaniambia haiwezekana. Kwa nini tusitengeneze utaratibu wa kutotoa vifaranga wa kuku wa kienyeji ili wafugaji wadogo wadogo waweze kutumia kuku hao hawa? Akaniambia itahitaji kutengeneza breed ya kwetu, ngoja tulifanyie kazi. Wakafanya kazi kwa muda mfupi, waliwasiliana na SUA. SUA wakapata interest, wakaja pale tukashirikiana nao, na mtagundua kwamba kuna kipindi kambi ya Ruvu ilianza kuzalisha kuku chotara kwa ajili ya wafugaji. Sasa zile ndizo fursa ambazo zinawezekana. Kwa hiyo vijana, fursa zipo. Ya kwanza katika kutafiti hali ya uchumi wetu ikoje, vitu gani vinahitajika hapa nchini, vitu gani vinaweza kuzalishwa hapa nchini. La pili ni kama alivyoeleza mama yangu hapa Mohamed, ardhi. Ardhi ina kila kitu ambacho tunahitaji. Nimezunguka China. Wachina hawana mashamba makubwa, mashamba yao ni madogo madogo, lakini mbegu ni wazuri. Wahindi pia, eneo hili la Punjab, kazi kubwa walifanya katika mapinduzi ya kilimo China, kule India. India ilikuwa na shida ya njaa wakati wanapata uhuru. Sasa hivi ni wazalishaji wakubwa, ilikuwa ni mbegu. Na Na katika kozi yangu ya strategia nilikwenda Punjab na maeneo yale kuangalia mbegu, zana za kilimo. Wanazalisha matrekta na wakulima kwa hali hiyo wameweza. Kwa hiyo sehemu kubwa ya kazi pia nilifanya nikiwa JKT ni uzalishaji wa mbegu, lakini nikaona vile vile kumbe vijana wakijiunga pamoja wakashirikiana na taasisi za kilimo za uzalishaji wa mbegu, kuna fursa, kwa sababu nchi ina upungufu wa mbegu. Hilo ni eneo moja ambalo vijana wanaweza kufanya. Kwa hiyo kama tulivyoelezwa, ni vizuri kuzingatia sana mazingira ya sasa, hali ya sasa inavyokwenda na namna ambavyo tunaweza kuwa wabunifu katika vitu vinavyohitajika hapa nchini, vitu ambavyo hatuna sababu ya kuviagiza, tunaweza tukaviagiza, ni vingi sana. Mwisho nieleze eneo moja la ajira, kazi tulizofanya. Kwa mfano kazi ya jeshi. Kazi ya jeshi inahitaji nidhamu, pia ni kazi ambayo ni hatari, ni kazi ambayo haina uhakika wa maisha. Jeshi ni kama shule, unatumikia nchi, unaweza ukaajiriwa leo, baada ya miezi 6 umetoka. Unaweza ukaajiriwa leo ukamaliza utumishi wako salama. Na wengi wetu sisi, mimi ni jenerali, nimetumikia miaka hiyo, niseme nimepona, Mungu amenijalia nimetoka mzima. Lakini nimepata matukio mengi pia. Tukio moja nililisimulia, wengi walilisikiliza. Nilikuwa Ushelisheli kama alivyosema, nilikuwa kiongozi na nilivamiwa na askari wa kukodiwa, askari wa kigeni. Mzee Butiku atakumbuka hali ilivyokuwa na mawasiliano yetu yalivyokuwa na mafanikio tuliyoyapata, lakini kujituma, kujitolea na ubunifu ndio vitu muhimu katika mambo ya namna hiyo. Vijana ninawasihi, ninawashauri, hakuna jibu moja katika hali hii ya maisha, ni kuthubutu. Kuthubutu ndiko kutatusaidia katika kila kitu, si vijana wa kike, vijana wa kiume, hapana. Kazi ni hiyo moja tu. Angalia wapi pana fursa, jaribu. Ukijaribu itasaidia. Kitu nilichofurahi, serikali yote inawaangalia vijana, na niseme serikali inawasubiri vijana waiambie sisi tunataka tufanye hiki. Supporters ndio kitu cha muhimu. Asante.